Habari, ni mimi tena Director Nexmo3D. Leo nakuletea mambo ya kuzingatia ukiwa unahitaji kuandaa music video. Lakini before tujaenda kwenye mambo ya kuzingatia ukiwa unahitaji kuandaa music video, kuna kitu kinaitwa TSB, Time, Skills and Benefits. Ni vipi vinaweza kufanya kazi? Twende nisikilize. Jambo la kwanza la kuzingatia ukiwa unataka kuenda kusikiliza music video, kufanya music video ni kusikiliza audio yako vizuri. Msanii pale ambapo anakuwa amekutumia audio yako, ni muda sahihi wewe kama mtu unaweza kuifanya kazi ya kuiproduce, ni vyema sana ukasikiliza sana audio yako, na sehemu kubwa ambayo huwa directors wengi wanapata idea ya kushoot music video ni sehemu ya chorus, kwa sababu mara chorus ni sehemu ambayo unaweza kupata wazo kirahisi kuliko sehemu yoyote. Ni vyema kusikiliza vizuri audio yako, uweze kuielewa audio yako, concept, msanii ni nini ambacho yeye alitaka kukipresent au anakiona katika visual hiyo video yako. Ukiachana na hiyo kusikiliza chorus, kuna baadhi ya nyimbo kama nyimbo hii ya Marioo, "Nacheka kwa dharau ha ha ha", uandishi wake, chorus yake haiendani na verse. Maana yake lazima ujue njia tofauti tofauti za kuweza kushoot video tofauti tofauti bila kuangalia au kusema kusikiliza chorus uweze kupata.